Hey, niaje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, bado nafuatilia historia ya Mr. Ongiri. Na guys, najua story ni mingi. Na mimi husema kitu moja, mimi nitastand na ukweli na mwisho wa siku ukweli ndio huwa msee free. Hata kama Ongiri maybe ako na ile roho ya upole, maybe anataka kukua, maybe anataka kujionyesha kwa mzae ama anataka kujionyesha kwa baba mkwe yake. Ye maybe ako silent ama sijui nini. But mi husema kitu moja, Ongiri maybe anataka kurudiana na bibi yake. Mimi kama Ray sina mahali popote naweza mkataza. But ile kitu yenye iko mimi kama ingekuwa ni mimi, siwezi fanya kitu kama ya, mimi mwanamke anifanyie hivyo, siwezi hata tamani siku moja kumrudia ama kurudiana na yeye. Lakini ukweli bado inaendelea kujulikana na saa hii penye imefika, imekuja kujulikana yenyewe huyu mwanamke pia ako na makosa sana. But tuwezi jua, unajua ni daktari anasema, si sisi. But ukiangalia sana pia kuna makosa juu kama anaweza fika mahali ageuke mwanaume wake, ni nini anaweza kosa kufanya? Maybe kukosa kufanya kupata hiyo pesa. Eh? Si hata anaweza muua tu akitafuta hiyo mali bado. Guys, sijasema maybe atamuua. Mimi tu hiyo ni maoni yangu. Na unajua mtu akiwa mbaya, hakuna jari ni mbaya alafu mnaniita mzuri. Ili tu mniambie ukweli nikaange nikijua mimi ni mbaya. Kuliko mnanidanganya, Ray wewe unafanya kazi mzuri, ila mwisho wa siku hakuna kitu nafanya. So guys, nimekuwa nikifuatilia comment zenu, nimekuwa nikiangalia comment zenu pale chini. Na kila mtu ako na decision zake. Kuna wenye ana advice Ongiri hivi na hivi hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku ni Ongiri akipatana na huyo mwanamke, sisi hatukukua. But yeye ndio ata decide kama atarudiana na bibi yake. Lakini mimi kama Ray siwezi muadvise arudiane na yeye. Juu mwanamke huyo ni shetani. Side yangu mimi sijasema mahali popote mimi ni side ya Ongiri ama nini. Mimi naongea kupitia maneno inatoka kwa roho yangu. Huyu mwanamke ni shetani. Juu huyu anaweza fanya kitu yote bora tu apate do. Guys, unajua hii kazi si rahisi. Tumekuwa tuking'ang'ana na Brighton at least Ongiri apate kila kitu yake. Na ni God. Hapa naweza sema ni Mungu. Na ni Mungu pia anatufungulia barabara zinakuwa nyepesi. Juu hata daktari ndio akuje kutusaidia pia haikukuwa rahisi. Unaona? Juu daktari, okay, najua kuna wengi wenu pale hivyo maybe mna reach out daktari anakosa kupatikana kidogo. But mimi najua daktari uko kabisa. Hata mimi hata time alikuja hivi niliambia Ongiri uko na bahati na kazi yako itakuwa nyepesi. Kama daktari ameweza kufika hapa, kazi yako itakuwa nyepesi. Guys, stories zimekuwa mingi pale. Stories zimekuwa mingi. Na nyinyi wenyewe mliona last after daktari ameenda kurotate kwa hizo nyumba alipata kuna vitu zimetupwa hapo. Hakuna haja niwafiche. Mzae huyo baba Eve ndiye alikuwa ametupa vitu pale kwa boma. Alikuwa amezipanda sijui ni mauchawi gani. So kuna ile sijui venye mimi unajua mimi sijazaliwa kwa nini za uchawi. Hiyo ndio nashukuru Mwenyezi Mungu sijazaliwa mahali penye kuna uchawi uchawi. Maybe ningekuwa najua zaidi but sijazaliwa kwa familia ya uchawi. Sasa alikuwa amempandia pale kwa boma ndio amconfuse akili mali ikiwa inaingia. Huyu mzae anajua kila mzae amesoma, si ati ni mtu hajasoma. Mzae amesoma kabisa. Ako ni, okay, ni zile masomo zao za kitambo but ni mtu amesoma. Anaelewa kila kitu, anaelewa mambo ya mashamba kabisa. So kuna ile ni daktari alijaribu kumwingilia kidogo, akamuuliza mzae, nataka kuongea ukweli hapa. Unaona? Kidogo huyu mzae akasema, oh, sijui kuna beshte yangu alinidanganya, akanipeleka mahali, ikakuwa ni mambo ya uchawi uchawi, sijui nini, nikapewa kitu, na hiyo kitu mimi sikuwa najua ita affect mtoto wangu. Yaani hata mtoto wake sijui kama anajua, unajua ni watu wanashirikiana na mtoto wake. Sasa sisi watu wengine hatujui, hatuna evidence, but mimi niliongea na daktari mimi mwenyewe, nikamwambia daktari, naomba tu tusaidie. Kama itawezekana uokoe Ongiri. Ongiri unajua mtu tunaangalia sana na Ongiri mazee. Juu pia unajua ukiangalia mahali pia ametoka na mahali pia anaenda pia bado ni mbali, unaona? So lazima tuendelee kumpush at least Hakuna ile courage. Unajua maybe kama ingekuwa ni Brighton sasa Ongiri hatungekuwa tuko naye sasa. Maybe angekuwa maybe huwezi jua. Juu hata kama ni wewe, niambie mali yako imepotea na umekuja maybe umepata mwanamke alikula pesa yako. Niambie tu sasa, nataka tu fikirie tu ni wewe, utafanya nini kutoka kwa akili yako? Alafu mwanamke maybe unampigia simu hachukui, maybe unamtext reply, umekuwa ukimtafuta umpati. Niambie kwa akili, kutoka tu kwa akili yako yenyewe, niambie nini utafanya. So guys, hii story haijakuwa rahisi kabisa. Kuna siku pale hivi hata tumekuwa tukinyeshewa kabisa, si tukipiga kazi, tunanyeshewa, lakini daktari amesema hivi, mimi nitasimama na Ongiri na mimi nataka niwahakikishie Ongiri amepata mali yake kabisa, ndio nitamwachilia. Sasa at least tuko na furaha kidogo, Ongiri amepata document zake pale. So kumaanisha mashamba zimeanza kurudi pale kwa manyumba, maybe zitarudi pia. Tunaomba Mungu zirudi kila, yani kitu tunaomba ni kila kitu irudi. Unaona? Atapata mtoto wake. Yani ile kitu mimi naomba ni kila kitu Ongiri arudi kuwa nayo normal. Juu mimi nasikia, mimi sijaenda US, but nasikia US kama umepewa wiki 2 za kukaa Kenya na upitishe na siku moja, watu wenye US mtacomment pale chini mniambie nini inafanyika. Juu nimesikia kuna mwanamke mmoja pale alinipigia simu, sitamtaja kwa kamera, but aliniambia iko hivyo, ukishapitisha siku moja unaweza katwa mshahara ama unaweza kosa kuingia kazi yenye ulikuwa umeitiwa. Siko sure, mimi sijaenda huko. Sasa ni mtu tu alinipigia simu na ni best yangu ako pale US. Akanipea tu advice hivyo tu. Sasa unajua pia Ongiri venye ako huku pia anaendelea ku waste time. Huwezi jua ni siku ngapi zenye ilikuwa inafaa kuwa hapa Kenya. Lakini unajua maybe alikuwa amekuja na alikuwa amekuja juu alikuwa amekuja kustay, maybe hakuwa na nia ya kurudi. Alafu umekuja umepata mali yako ndio imekuliwa na mwanamke. Sasa hujui unaanzia wapi, hujui unafanya nini. Lakini mwisho wa siku ni guys, Mungu yuko. Tuendelee kuombea Ongiri, tuendelee kuombea familia yake pia. Unajua familia yake pia unajua inahitajika juu ako na mtoto, tuendelee kuombea mtoto wake pia atoke huko bana. Unajua kuwa na mama kama huyo bana, ukiendelea kukua hapa pale hivyo anaweza kumess pia. Ukikuwa mkubwa bana, ukuwe na tabia kama yake. Juu nasikia mtoto anasema mamake alikuwa analeta wanaume kwa nyumba sijui nini nini nini. Na ni ukweli, unajua mtoto mdogo hakuna kitu haonangi. Mtoto mdogo akishaona kitu hivi na kwa memory card yake tu hivi. Mtoto hawezi danganya. Hata kama atadanganya, atadanganya na utaona mtoto anadanganya. Kama ni kitu ameambiwa na kama ni mamake ameambiwa ndio useme hivi hivi na hivi. Atakuja pale na ataongea hivyo, na ukishamuuliza tena ukuwe mkali kidogo hivi umuulize, mtoto ataongea ukweli. So guys, mimi tu ile kitu naweza waambia tu kama Team Brighton, Team Ray P. Najua timu yangu ni ndogo sana, lakini mimi naweza ambia tu kitu tu yenye maybe tu tunaweza saidia nayo. Tuendelee kuombea Ongiri, tuendelee kuombea familia yake. Na hope kila kitu itakuwa ni sawa kabisa. Juu Ongiri saa hii mahali penye, okay, akona ile roho yenye ni maybe ni ya upole kabisa. Lakini mimi kama ingekuwa ni mimi, siwadanganyi, singerudiana na ule mwanamke. Sijasema amerudiana na yeye, but mimi siwezi expect kama Ongiri pia kuna ile idea arudiane na mwanamke wake pale. Guys, stories zimekuwa ni mingi kwa mtandao. Tumepigwa vita kama kawa, hiyo nayo inakuanga ni kama kawa. Unajua wanasemanga ile mtunda, sijui ni matunda ama mtunda, matunda mzuri yenye itamea mahali lazima itachokozwa sana na watu wengi. Hiyo ni msemo imekuja na Ray. So guys, endelea kuombea Ongiri pale. Endelea kuombea Brighton pia, endelea kuniombea pia. Unajua kazi si rahisi. Tunapigwa paka na mvua manze. Kuna vitu mingi, maybe hizo vitu zenye zinatupa pale pia sisi zinaweza tu affect, hatujui. But sisi tunaamini Mungu na tunaamini daktari pia anatusaidia, hatuwezi pigwa na vitu kama zile. Guys, mimi nawapenda sana kwa wale wananipenda. Na nazidi sana kuwaambia tu, kama uko nje na unatumia pesa mtu, angalia mtu unatumia pesa ni nani. Ama kama uko unamtrust sana, acha kuacha wazazi wako nje. Tumia mpaka wazazi wako pia. Appreciate hao ndio watu wamekuzaa na ni watu wamefanya uko mahali penye uko saa hii. Bibi yako ni ule mtu mwenye mlikutana na yeye na mnaweza achana. But wazazi hakuna siku yenye mtaachana hata siku moja. So guys, endeleeni comment pale chini hivyo, endeleeni kutuma ma advice zenu pale hivyo. Na make sure kama hivi video inakubamba, make sure una share. Maybe kuna ndugu yako ama sister yako ama mmoja wa familia yako pia kwa mahali na anafanya maybe kitu yenye Ongiri alikuwa anafanya.
Inaweza mfikia na itamsaidia. Hii message yenye naongea hapa saa hii. So guys, mimi sina mambo mingi ya kuongea. Tuendelee kuombea hiyo familia na ile kila kitu yenye ita happen tutakuwa tunawaletea. Kama hujawahi hiyo video, enda pale kwa brightontheepl, watch full video pale hivyo. Make sure pia una share. Juu usipo share maybe kuna mtu maybe pale pia anaendelea kujimess kama Ongiri. Na ukishafanya hivyo mambo itakuwa ni sawa kabisa. Mimi nawapenda sana wasee. Endeleeni kutusupport na endeleeni kutuombea sana. Hiyo tu ndio naweza waambia. Bye bye guys. Nawapenda sana.